Unaitwaje huku baba mchungaji? Mkokozi. Natamani nijue jina la Mkokozi, maana nitakuwa ninaongea na wachawi wa Mkokozi. Pigie Bwana Yesu makofi mengi. Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 16 mpaka 20, Biblia inasema, basi watu wote wakulao wataliwa, sema amen. Na adui zako watakwenda kufungwa kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuinda nitawafanya kuwa mawindo. Sema tena amen. Mstari wa 17, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Sio mchungaji Mwahangila, asema Bwana. Kwa sababu amekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu hautakai. Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, na mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Mstari wa 19, tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache, tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Libariki neno lako Yesu. Katika jina lako ninaenda kusema na mtoto wako moja. Mwingine ananisikiliza hapa Dar es Salaam Kigamboni, mwingine yuko katika viwanja hivi, lakini mwingine ananisikia huko nyumbani. Lakini pia Bwana, wako wengi wanaonifuatilia kwa kupitia NYTV ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mpaka mabara mengine huko wanahudumiwa. Yesu, ninakuita, njoo sasa, kuna jambo lililosema na kwenda kulifanya kwa wanao. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimie jirani yako, mwambie mchungaji Mwahangila anakusalimia. Lakini pia muangalie usoni, ukiona na sura mbaya ujue mchawi. Wachawi wote wana sura mbaya, wanapenda kusema kama kiatu cha Saddam Hussein alichokutwa nacho shimoni. Lakini wakiokoka Yesu anawabadilisha. Sema amen. Pigia Bwana makofi mengi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mambo yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Pigia Bwana makofi wakati wanaweka sawa sawa. Ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya. Pigie tena Yesu makofi mengi. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Lakini hebu ongea neno hili, sema adui yangu kufa badala yangu. Arudia tena, sema ewe adui yangu. Sema hata kama ni ndugu yangu, hata kama ni jirani yangu, hata kama ni rafiki yangu, sema ili mradi ni adui, unakufa badala yangu. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Yesu ameniambia nikwambie, haufi leo wala kesho. Waliopanga ufe wanakufa wao, Walionyosha vidole vya laana kwako vinakuwa ni baraka, laana zinawapata wao. Haleluya, haleluya. Kwa nini nimekuambia nimekuja kwenye hizi siku za kumaliza mwaka, mchungaji Lawa, nimekuja kuua wachawi. Yaani sina maombi mimi yale ya kisasi ni cha Bwana. Kisasi ni hapa hapa. Unapenda niseme? Mwambie jirani yako kisasi ni hapa hapa. Haleluya. Sina maombi ya anayekupiga shavu la kulia, mgeuzie na la kushoto, atakung'oa meno. Unapenda niseme? Mtu mmoja akasema, mchungaji Mwahangila, unaipata wapi hiyo kisasi ni cha Bwana? Alafu wewe unasema kisasi ni hapa hapa. Nikasema mimi ni msomi wa Biblia pia, sichakachui maandiko na ubiri injili iliyoenda shule, sihubiri injili ya wasanii wanaojiita mitume na manabii, wanamwambatanisha Yesu na mafuta, maji, vitambaa na leso. Huyo Yesu namuita pumbafu, shenzi, hana akili, anataka viambatanishi. Na kama mchungaji Lawa, kuna mitume na manabii huku, sijui kunaitwaje, na wafuta kazi, na wafuta kazi, wakawinde simbilisi huko, washirika wao waje hapa ambapo Yesu original anahubiriwa, Yesu ambaye hataki kisaidizi, jina lake linapita majina yote. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Haleluya. Unajua kuna maombi Samson aliyaomba ambayo huwa ninayaomba. Niko kibibilia mchungaji. Sina maombi ya walokole wanasema kisasi ni cha Bwana, Bwana wasamee maana hawajui watendalo. Nani amekwambia hawajui watendalo? Wanapokuja kukuloga wanajua kwamba wanataka wakuue. Haleluya. Haleluya. Wanapoenda kwa mganga kutaka kuiba ndoa yako, sio hawajui watendalo. Wanataka waibe ndoa yako, wanajua watendalo. Samson aliomba maombi ambayo tutakuwa tunaomba baba. Walipomngoa macho, wakamnyoa nywele, wakaandaa sherehe, wakakodi ukumbi, wakamuita ili acheze cheze, ili wafurahi shujaa. Walipompeleka wamemngoa macho, akamwambia kijana, nipeleke kwenye nguzo mbili ambazo ukumbi unategemea. Wakampeleka kwenye zile nguzo. Kuna maombi aliomba baba. Alisema, e Mungu, ninaomba unirejeshe nguvu mara ili nipate kulipiza kisasi juu ya macho yangu mawili yaliyong'olewa na hawa viroboto mende sisimizi. Kunaitwaje baba? Mkokozi. Mgeukie jirani yako mwambie kama una ndugu mchawi jiandage msiba. Muulize huyo, mwambie mbona wewe uongee, ni wewe mwenyewe, ni mama yako, ni baba yako, ni mjomba wako, ni shangazi yako. Mwambie vumilia. Huyu mhubiri hatujawahi zoea wahubiri wa namna hii. Mwambie vumilia tu na jinsi pasalawa sijui kamtoa wapi. Unapenda niseme? Wakati ninatoka Mbeya na mchungaji ananiambia ya kwamba Mwahangila, ninakuhitaji Dar es Salaam Kigamboni, na ilikuwa tuanze Jumapili. Nikamwambia kuna mahali ninamaliza kuhubiri Jumapili, Jumatatu nianze safari. Lakini nikamuuliza Bwana ya kwamba Yesu, unanipeleka Dar es Salaam, na niko hapa, ilikuwa niwe nahubiri wiki tatu, lakini wengine nikaambia hapana, ninaomba mutulie kwanza, nitakuwa na wiki mbili. Kwa hiyo kuna wengine nikawaambia itakiwa nimalize Jumapili, nikawaambia tulieni, niko hapa kwa wiki mbili sasa, ninamaliza hapa Jumapili, Jumatatu Hamia mito ya baraka kwa Askofu Mwakiborwa mpaka tarehe 25. Tarehe 26 ndio ndakuwa narudi Mbeya, na ile wiki ya mwaka mpya na kuwepo kanisani kuwavusha washirika na Bwana. Hiyo siwagi nje ya kanisa baba, naita ibada ya zindiko takatifu. Unapenda niseme? Yesu akaniambia unakwenda Dar es Salaam. Akaniambia Mwahangila, nimeongea na mchungaji Lawa, mwakilishi wa hii madhabahu, nimeona yupo mtu mmoja mji wa Kigamboni. Mimi nasahau jina, Mkokozi, mko nini? Mkokozi. Unapenda niseme? Pigie Bwana makofi mpaka mbinguni wasikie. Yesu akaniambia Mwahangila, yuko mtu mmoja Mkokozi Dar es Salaam Kigamboni, jina lake limeingizwa kwenye fedheha. Wameandaa mipango mibaya, wametengeneza ajali mbaya, wameandaa ugonjwa, wameandaa presha, wameandaa kisukari, wameandaa na gari la wagonjwa lipige king'ola, aisha limpeleke Muhimbili, maana jina lake limeshapitishwa ya kwamba hatakiwi kumaliza mwaka. Jikonge kifua, sema sifi leo wala kesho. Sema tena, sifi leo wala kesho. Mwangalie jirani yako, mwambie nife niende wapi? Ukifa leo mbinguni kule mchungaji kazi hamuna. Mungu anakufungia sito. Anasema umewahi kufanya nini hata kazi ya kung'olea manyasi hamna, subiri unyakue wa wenzako. Mwambie jirani yako nife niende wapi? Sema hafi mtu hapa. Tutajenga hapa hapa Dar es Salaam, tutamiliki magari hapa hapa. Hebu sema hafi mtu hapa, ila adui yangu nakufa badala yangu. Sema uliyepanga nife, hata kama ni ndugu yangu, ninakuua wewe. Sema na mchungaji Mwahangila amekuja kuua wachawi. Yaani yo baba sikwepeshi, nimekuja kuua wachawi. Unaniangalia, unapenda niseme? Ndipo Bwana akanipa neno hili, nimelisoma leo. Akaniambia Mwahangila, unaenda kuomba na mtu mmoja, mabaya yaliyoandaliwa. Haleluya, haleluya. Yesu anakupenda. Na mwingine unanisikia huko nyumbani kwako, leo tunaanza huko huko uliko, kuanzia kesho uwasili kwenye viwanja hivi. Nimekuja kukuombea, nimekuja kubadilisha jina lako linaondolewa kwenye fedheha. Adui yako anakufa badala yako. Unapenda niseme? Ndipo Bwana akaniambia unapoanza, amenipa kitabu cha Yeremia, nabii wa machozi, nabii aliyeitwa kipindi kigumu. Unapomsoma pale nyuma, anabisha wicho wake, maana anatazama majito ambayo yanamzunguka ni hatari. Lakini hapa Mungu anamwambia Yeremia, nenda kawaambia wanangu wa Yuda, nimewaona maadui, nimewaona watu ambao usoni wanakuchekelea, lakini moyoni wamenuna. Hilo ndilo neno Bwana akanipa, ya kwamba ameongea na mwakilishi wa madhabahu. Yupo mtu mmoja amepangiwa mabaya. Yesu akanipa neno hili, akaniambia nenda kamwombee. Akaniambia simama na Yeremia. Unapoanza, Biblia inasema, unapenda niseme? Haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi. Mwangalie usoni, mwambie maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Haleluya.
Na hao wakulao, Yeremia akaonyeshwa watu wamekaa, wengine njia panda, wengine makaburini, wengine kwa waganga, wanapanga mtu mmoja aliwe afe. Ndicho kitu Mungu akaniambia, kuna mtu mmoja ameshapangiwa anatakiwa kufa. Wamepitisha jina lake kwenye mabaya, eti anatakiwa kufa. Wameandaa ajali mbaya. Siku moja umepanda daladala au basi au ndege au meli au una drive gari lako mwenyewe, wameandaa usingizi wa kishetani, wameshapitisha huyu hamalizi mwaka. Yesu anasema nikwambie, unamaliza mwaka, haufi leo wala kesho. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Unapenda niseme? Waliopanga ufe wafe wao, wamepanga mabaya ya wapache wao, lakini wewe maliza mwaka na Bwana, anza mwaka na Bwana. Yeremia akaambiwa, wamekaa watu wengine wanapanga mliwe nyama, lakini sio hao wengine wanapanga wawateke. Wanaiwinda ndoa, afya, kazi, biashara, wachocho wanapanga wawacheke. Wengine wanapanga wawawinde, ni mawindo. Afya inawindwa, biashara inawindwa, ndoa inawindwa, wachocho. Hao ndio wanadamu wa nyakati za leo. Yesu akaniambia, Mwahangila, nimekuita, nenda kaombe na watu ndani ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Akaniambia, maana wanadamu wamepoteza sura ya kibinadamu. Hapa usoni anacheka, lakini moyoni yamenuna. Mengine ni mandugu yako, mengine ni majirani, mengine ni marafiki. Na ndio maana Yeremia anasema, na hawa kulao wanakwenda kuliwa wao, waliokufanya mawindo wanakwenda kuwindwa wao, waliopanga wakucheke nyara wanatekwa wao. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Sikiliza, nilikwambia nitakwambia nimeimba huu wimbo hapa wakati ninahubiri kule Mbeya, wilaya ya Mbarali, sehemu moja tunaita Luchewa. Siku ya tatu ya mkutano, Mungu alinipa neno la mafunuo kama alilonipa ninapohubiri hapa. Akaniambia, nenda karejeshe thamani ya mtu. Kuna thamani ya mtu imeibiwa. Unapenda niseme? Akaniambia nenda kaombe. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nimesimama madhabahuni. Yesu akaniambia, Mwahangila, omba na mtu, thamani yake imeibiwa. Mungu akinipa neno la mafunuo huwa hapo hapo ninaomba naye. Nikasema kuna mtu hapa ninaambiwa thamani yake imeibiwa. Haraka sana kimbia, ninataka niombe nawe. Maji yameshatibuliwa. Akakimbia mama moja anatoka kule nyuma, akakimbia mbio. Uwanja wa shule, ni viwanja vya shule vimejaa kweli kweli. Anagalagala kama hapo analia. Wahudumu wakao nataka wamtoe. Mungu akasema waambie wamwache, nimekuleta kwa ajili ya huyo mama. Unapenda niseme? Ninampenda Yesu. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Tikise jirani yako mwambie haufi leo wala kesho. Yule mama akamwacha, nikamwombea. Nikamuuliza ameokoka, akawa hajaokoka, nikamuongoza sala ya toba. Nikamwambia pangusa machozi yako, maana Yesu anayafuta machozi yako. Yule mama tukamaliza jioni, tumekaa kwa mchungaji. Akaja analia, machozi yanamchoka. Nikamwambia mama, mbona unalia? Haleluya, haleluya. Yesu ameniambia naenda kukupangusa machozi yako. Waliopanga uliwe wanaliwa wao. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akaniambia, mchungaji, nimeona nije nikwambie, Habari unayoizungumza, injili unayohubiri hapo, yote unahubiri habari ya maisha yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema nimeolewa, nina watoto wawili, kamoja kana miaka 7, kingine kana miaka 4, wa kike na wa kiume. Na anasema tunapendana na mume wangu, tumejenga nyumba ya kifahari nzuri, na anasema tunaitana majina kama mimi nalomuita mke wangu ukija pale Mbeya, huwa anapenda kumuita my sweet, my carpet, my lotion, mtoto hii ha, mtoto shavu shavu. Nikinywa maji namuona kwenye gilasi, nikilala namuota yeye. Unapenda niseme? Akaniambia mchungaji, tunaitana majina mazuri, na wameweka sofa set pale sebuleni. Anasema ile sofa ya watu wawili wameiteua, ndio wanakaa wao wanapoangalia TV na mke wake, maana wanapendana lakini hawajaokoka. Anasema ya kwamba mume wake anaporudi kazini alikuwa anakwenda anakunywa kwanza kwenye grocery moja, ndio anakuja nyumbani. Anakunywa kwanza ndio anarudi nyumbani. Kumbe yule muuza grocery ni wale wale. Hebu inua kidole juu, sema wale wale. Sema wataisoma namba wiki hii. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikise jirani yako, mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie adui yako anakufa badala yako. Mwambie hata kama ni ndugu yako, hata kama ni jirani yako au ni rafiki yako, ili muradi ni adui, anakufa badala yako. Unaniangalia. Kama una ndugu mchawi, jiandae msiba, nunuaga maburanketi na mashuka ya kuzikia. Mwambie jirani yako pole kwa yatakayokukuta. Mwambie usijali, tutakuja kukuhani msibani. Wapigwe wasipigwe? Piga makofi, makofi, makofi. Piga mkono, sema yeah, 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 yeah. Piga kelele, sema fire. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Wanadamu wamepoteza sura ya kibinadamu. Afadhali ukutane na simba kuliko mwanadamu. Sikiliza. Yule dada akaniambia, mchungaji, unahubiri habari ya maisha yangu. Akaniambia, mume wangu tumeoana, tunapendana, lakini anaporudi kutoka kazini anapendelea anapita kwenye grocery moja anakunywa ndio anarudi. Anasema ya kwamba kumbe yule dada muuza grocery akatokea kumpenda yule bwana. Akatoka pale wilaya ya Mbarali akaenda, saizi ni mkoa wa Songwe tunaita Mbozi, unapokwenda Tunduma huko Zambia. Akaenda ule mkoa, akaenda kwa mganga moja ni limama. Limama limoja la kindari lina macho kama nyau. Watu ambao wanajua kama nakwenda Tunduma kuna sehemu panaitwa Chimbuya ya kwanza. Liko maeneo hayo hayo. Limama limoja lile refu lina macho kama nyau. Wasiwapendi wachawi na waganga wa kienyeji. Na ninawatukana tena kama mpo. Nyie viroboto mende chawa. Pusi kwanza yaone. Nimekuja kuwaua msipookoka muhame. Cha mkoko. Mkokozi. Wapigwe wasipigwe. Lazima anga la Mkokozi liwe salama. Lazima Kigamboni iwe salama. Watu wa Mkokozi lazima wawe salama. Pige Bwana makofi aliyeleta kanisa hili na akamleta mchungaji kamanda kama huyo. Unajua ukiona mchungaji amenialika mimi ujue huyo ni kamanda. Huyo ni burodosa. Oho. Si alikuwa kikila madhabahu mundu kwa kukaa sema ni kweli. Yaani ukiona amenialika ujue hiyo ni namba nyingine. Ni chuma kimekutana na chuma. Moto unaotokea hapo sijui wenyewe. Haleluya. Unapenda niseme? Sikiliza. Akaenda paka kwa yule mganga. Na ndio maana siwapendi waganga na wachawi. Na nimezaliwa kwenye familia ya kichawi. Uko mbeleni nitakueleza. Kwenye ukoo wangu hakuna mchawi ambaye wamebaki.
Hey, unaniangalia, nitakueleza huko mbele. Na kati ya watoto tumezaliwa sita, mimi ni watoto wanne, Christopher watano, yuko mwingine wa sita. Ndio niliteuliwa kurisishwa uchawi na mikoba, maana walijua hii namba itatusaidia kuua watu wasio na hatia. Yesu akaniwahi. Haleluya. Amenileta upande wake ya kwamba hautaua watu ambao hawana hatia, ila ninakupa uchawi wa kilokole, utakuwa unaua wachawi. Na kule mbele nitakueleza jinsi ambavyo kuna baadhi ya madaraja niliyopelekwa, yamkini kesho kesho kutwa, madaraja ambayo nilikuwa nafundishwa siku nikilala nalazwa na lijitu la njano lirefu mpaka kule. Saizi nimeanza kuyasema watu wanajua. Nashituka usiku napiga kelele, baba, baba, baba anakuja chumbani anasema ni unapiga kelele? Shut up, ng'ombe kasoro mkia we mtoto. Naambia baba, ona jitu la njano hili hapa, nimelala nalo hili hapa. Anasema shut up, hao ni walinzi wanakulinda wewe. Tulia hapo. Ninatulia, ninalala, ninalishika kabisa namna hii. Naona hili mtu sijawahi kuliona. Saa nyingine ikizimwa taa chumbani nilikolala, haitaki mlale taa wazi. Ikizimwa taa tu upenuni kwenye ukuta, mavichwa ya watu yana jicho moja, meno moja refu, yanatisha, yamenizunguka yote, yananitazama namna hii. Napiga kelele, baba, baba, anakuja baba. Walikuwa wakinishika wakubwa zangu, hata wangekuwa wangapi, nguvu ambayo nakuwa nayo, maana napiga kelele, nakimbilia nje. Hao nao wananikamata, najua huyo anaweweseka. Mimi naona majitu amenizunguka. Baba anakuja, nini wewe? Naambia ona baba, majitu yamenizunguka na jicho moja yana meno marefu yanataka kuning'ata. Anasema shut up, hao ni kaka zako wanakulinda wewe. Tulia. Unapenda niseme nampenda Yesu aliyeniokoa. Ndio maana nahubiri injili ya hasira. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Tikisa jirani yako, mwambie habari ya saizi my friend. Mwambie umeokoka, umepata kitu chema. Mwambie kama bado hujaokoka, chukua Yesu jioni ya leo. Mwambie hiyo ni namba nyingine. Ukimpata yeye umepata vyote. Haleluya. Nitakueleza hata namna tunachukuliwa na pakiwa kwenye mapipa. Yaani usafiri mapipa. Saa nyingine mnapakiwa mkiwa na wanafunzi, mnaambia chuchumaa, unachuchumana, mnaambia shika nywele ya kisogoni kwa mwenzako. Unashika nywele, unaambia fumba macho, usifumbue. Mnajikuta mnaingia chini ya mto, mnaingia huko chini, yani mnapita, kuna mlango unaona ni mto, lakini mkianza kupita mnapita njia kabisa chini ya mto. Huko chini watu wanapasua mbao, watu wanafanya kazi, watu wanasurubika. Nampenda Yesu. Jamani, wapigwe wasipigwe? Nitakueleza Yesu alikonitoa. Nimerudishwa duniani kwa bahati nasibu.